Utafutaji wa mafuta na gesi katika vitalu hivyo vipya vya baharini na hatimaye kuitangaza Zanzibar kuwa sehemu ya uwekezaji wa mafuta na gesi asilia. Napenda kuwahakikishia wawekezaji wote wa sekta ya mafuta na gesi na sekta nyingine za uchumi kwamba serikali ipo tayari kuhakikishia mazingira mazuri ya uwekezaji kwa manufaa yetu sote. Napenda kuwashukuru sana nyote mliohudhuria na hasa wawekezaji kwa kuja kushiriki katika shughuli hii. Serikali inapenda kuzialika kampuni zote za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi kuweza kushiriki katika duru hii, na serikali ipo tayari kutoa kila aina ya ushirikiano katika kufanikisha jambo hili. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutangaza kuwa zoezi la uzinduzi wa duru ya kwanza ya utoaji wa vitalu kwa kampuni za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia limefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais kwa kuja kutuzindulia hii duru ya kwanza ya uwekezaji wa vitalu vya mafuta na gesi. Kwa kweli kwa Zanzibar tunasema hichi ambacho tumekifanya leo, katika hii duru ya kwanza tumezindua vitalu vinane kati ya 12 ambavyo vilikuwepo. Kwa hiyo utaona kuna vitalu vinne bado hivi bado data zake hazijakamilika, tunaendelea na utaratibu, lakini kwa sasa vitalu ambavyo viko tayari ni vinane ambavyo hivi tayari tumeshaviachia kwa wawekezaji wenye nia ya kuwekeza ndani ya Zanzibar katika sekta ya mafuta na gesi, wameruhusiwa.
Baada ya tukio kubwa la leo la ufunguaji wa vitalu vya upande wa baharini vya uwekezaji, tukio linalofuata sasa kuanzia sasa hivi, manake Zanzibar tuko live duniani na tutaona kwamba imewekwa pale website, ambayo website ile ni kwa ajili ya kuleta maombi sasa kwa wawekezaji wote ambao wanataka kuwekeza katika vile vitalu vinane. Kwa hiyo kuna kipindi cha miezi 6 kutoka leo ambacho kipindi hicho wawekezaji watatakiwa kuja kuchukua maombi, kununua taarifa za mafuta na gesi asilia, watatakiwa wazichakate. Baada ya kuzichakata, wataweza kujaza form ambayo request for proposal kwa ajili ya kurejesha serikalini ili
Kama mlivyoona leo tumefanya uzinduzi wa uwekezaji katika vitalu vyetu vya mafuta na gesi asilia vilivyoko katika upande wa mashariki wa Zanzibar, katika upande wa bahari, katika safari yetu ya utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia. Baada ya shughuli hii tunatarajia makampuni yatakuja, yatafanya tenda, alafu then au tathmini, alafu tutawapata wawekezaji halisi. Wananchi, namna ya kumwambia ni kwamba shughuli ya uchimbaji na utafutaji mafuta inachukua muda. Hii ni hatua ya mwanzo sana. Kwa hiyo si jambo ambalo litatokea kesho ama kesho kutwa. Lazima tuhakikishe tunadhibiti yale matarajio yetu. Si jambo la leo na kesho mafuta na gesi.
Vitalu hivi vipo kwa sasa hivi vipo Unguja kaskazini na vinaelea upande wa mashariki ya visiwa vya Unguja, na tunaanza na vitalu hivi, alafu hivi ni kwa kuanzia, alafu zoezi litakapoendelea then tutaendelea kwa upande pia kisiwa cha Pemba.